Kuja. Haleluya.
Amen.
Na ni kitu ambayo imeshaonekana waziwazi, kwa sababu mvua imenyesha, imefagia chakula hata kwa shamba, hakuna chakula watu watakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unaomba Mungu katika hiyo njaa, Mungu atakuokoa kama vile alivyokoa yule mwanamke mjane ambaye alilisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kwa nini hiyo njaa leo ikikuja itanimaliza? Kwa sababu hata nikiwa leo kidogo siwezi nikapeleka kanisani. Yaani shida imejaa watu mpaka watu wamesahau kuhusisha Mungu katika kila jambo. Haleluya.
Amen.
Nikipata kidogo naona hii ni yangu, imenitosha na watoto wangu. Haleluya. Na bado naomba Mungu alinde hiyo kidogo ambayo nimekataa kumpatia. Praise God.
Amen.
Hawezi akailinda. Mharibifu atakuja na ataiharibu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwa kanisa la Mungu, huwezi ukapata hata unga ya kupatia watu ambao wako na shida. Haleluya. Hakuna nani analeta. Na uchumi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kuhusisha Mungu. Tumekataa kujua kwamba hivi vitu Mungu ndiye amenipatia. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ndiye ameilinda. Na asipoilinda akisema leo iharibike, inaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu akiamua hata udongo ipasuke hapa itumeze, itatumeza. Juu yeye ndiye anaamua.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Ukiwa unasema